Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana, mtumishi wa Mungu, taifa la Mungu, ambaye leo umepata neema pamoja na mimi leo kuendelea kujifunza. Nakushukuru sana kwa kuendelea kufuatilia mafundisho yetu ambayo Mungu amekuwa akitupa na kuachilia msukumo mara kwa mara ili tuendelee kujifunza. Na siku nyingine ya leo tumepata nafasi nyingine tena ambayo nimetamani tuendelee na ule ujumbe wetu kwa habari ya itambue thamani ya ibada. Somo au kichwa cha somo ni kile kile kinasema itambue thamani ya ibada. Tunaendelea mahali tulipoishia. Tulitazama ibada tano. Kasema kwamba watumishi wa Mungu wengi na wale ambao hawaendi kanisani, ambao kwa lugha ya mtaani wanaitwa wapagani, hawaoni umuhimu wa ibada, hawaoni umuhimu wa ibada. Kwa hiyo nikasema ile hali yako ya kutoona umuhimu wa ibada, pengine ikikufundisha kwa mtiririko huu unaweza ukakusaidia. Mara nyingi wale wanaokushauri usiende ibada, wao kuna mahali wanaabudu, ila tofauti yake muda ambao wanaabudu sio muda ambao utawaona, ila tofauti yake wao hawaabudu makanisani na misikiti inayoonekana, ila wana majira yao na mahali pao pasipoonekana. Wanakushauri wewe usiabudu, lakini wao wanaabudu. Mara nyingi wale wanaosema usimtolee Mungu sadaka, usije ukaungana nao na ukafuata wanachokisema. Mara nyingi wao kuna mahali wanapeleka sadaka zao ambapo hauwezi kupajua wala si rahisi kwa wao kukujulisha. Sasa nilikufafanulia nikakuelezea kwa habari ya ibada tano ambazo kuzimu na mashetani na wafuasi wao ambao ni waganga na wachawi wanakuwa wakifanya hizo ibada. Niliziorodhesha kwenye ile sehemu ya kwanza kwa haraka haraka, nafikiri nitazirudia kwa haraka haraka. Nisema ibada ya kwanza inafanyika saa 11 alfajiri mpaka saa 1, ambayo ni ibada ya kulani kizazi cha Wakristo na watu wote ambao hawamtumiki Mungu. Ibada ya pili nikasema inafanyika saa 6 mchana mpaka saa 8, ambayo ni ibada ya wao kuikabidhi siku nzima kwa Lusifa. Wakati wewe unaendelea na majukumu yao, wao wanaikabidhi siku yako nzima kwa Mungu wao Ibilisi, ili wapate nguvu ya kuweza kupitisha wanachotaka kwako kupitia hiyo siku. Ibada ya tatu nikasema inafanyika saa 10:15 mpaka saa 11 kuelekea huko saa 12. Wanafanya ibada hiyo ya kutakasa kishegu, yani dawa za kienyeji, wanazinuizia, wanazitamkia, wanazipa maelekezo ili saa ya kuroga zitimize kazi yao. Na ibada ya nne ni ya saa 1 ambayo hiyo ni ya kukabidhi kizazi chao kwa Ibilisi Mungu wao. Wakati wewe kizazi chako hujawahi kukipeleka hata kanisani, na hata ukikipeleka kanisani haufanyi maombi ya upatanisho mpaka kwa watoto wako. Na hata hapo nyumbani ambako wewe unaishi, saa ingine unakwenda kanisani, lakini wewe unaacha watoto wako, lakini wao wana saa ya ibada ya kukabidhi kizazi chao watoto wao. Ibada ya mwisho nikasema ni ibada ya saa 2:15 ambayo naomba neema, rehema na mibaraka, wakingoja utawala wa Alfa Kamoria wapate nguvu na uwezo wa kuweza kukamilisha kazi za kalenda zao. Kwa hiyo wanapewa baraka, wanamwagiwa nguvu. Inapofika majira ya saa 2 hiyo, wengine wanapohitimisha ibada mpaka saa 3 wanaelekea kwenye vikao vyao kujadili juu ya mipango na mikakati kwenye vilinge vyao, wanakutana hapo mpaka saa 3 hiyo mpaka kufikia saa 5:59. Saa 6 wanakwenda kuroga kutimiza ajenda walizokuwa wamekaa kwenye vikao. Nikakwambia kuanzia saa 6 ni saa ya machinjo mpaka saa 8, yaani saa ya kuroga na kuua. Saa 8 mpaka saa 9 ni ibada ya chakula za nyama za watu, ambazo ndo ile mida ambayo watu wanalishwa vyakula ndotoni, na nikasema huwa vinawekewa magonjwa. Sasa niliishia hapa kwenye hichi kipengele, naanzia hapa kuendelea. Kwa nini Mungu alituwekea ibada?
Kwa sababu asili ya Mungu, Mungu alimuumba mwanadamu kwa ajili ya kuabudu. Na shetani alipomwasi Mungu alichukua ile nafasi ya Mungu kwa wanadamu. Yaani anataka kuiteka ile nafasi ambayo Mungu sasa angeabudiwa. Sasa hivi watu wanamwabudu shetani, wengine wanamwabudu bila kujua. Nikiwa na maana kuna mtu yeye yuko bize na kazi, yuko bize na majukumu, hana hata siku moja aliyoitoa kwa ajili ya ibada. Huyu anaabudu shetani bila kuelewa. Kwa sababu mwanadamu kuishi bila ibada hawezi. Kwa hiyo nikisema hivyo nafikiri utakuwa umepata mwanga. Kwa nini nilisema ibada? Thamani ya ibada nilisisitiza kwa sababu kwenye ibada kuna vitu vifuatavyo. Ibada ina tabia ya kuamua hatima ya maisha ya mtu. Yaani ibada ina tabia ya kuamua maisha yako yaweje. Ndio maana unaona na hawa wa ufalme wa shetani wamejikita kwenye ibada, kwa sababu zile ibada zinaamua maisha yao yaweje na maisha ya watu ambao wanataka waharibikiwe yaweje. Kwa kawaida ya ibada ina tabia ya kuamua maisha yao yaweje, sawasawa na Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa 25 mpaka mstari wa 28. Matendo ya Mitume sura ya 16, Matendo ya Mitume 16 na mstari wa 25 mpaka 28. Tasoma kwa haraka kwa sababu muda wangu unanikimbia. Matendo ya Mitume 16 25 mpaka 28, neno la Bwana linasema ya kwamba lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Ghafla pakawatokea tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vya wote vikaregezwa. Yule mlinzi wa gereza akaamka, na yule alipoona ya kuwa milango ya gereza imefunguka, alifuta upanga akitaka kujiua, akidhani ya kuwa wafungwa wamekimbia. Taishia hapa. Angalia ibada iliyoamua hatima ya maisha ya watu hao. Wako gerezani, wamefungwa, wanaanza kuimba, wanaanza kuomba, wanamfanyia Mungu wao ibada. Kupitia ibada walioifanya inapelekea ya kwamba Mungu anaachilia nguvu zake, zinatikisa misingi ya gereza, vifungo vya watu vinalegezwa, milango ya gereza inafunguka. Ni nini? Ni tendo la kiibada walilofanya. Sasa kuna misingi ya gereza na vifungo vya magerezani ambavyo vimefunga watu leo ambao hawajui kama wako gerezani. Mwingine yuko kwenye dhambi ya zinaa, ni kifungo, ni gereza ambalo linahitaji nguvu za Mungu, kifungo hicho kitikiswe. Kuna watu ni waongo, ni wezi, ni watapeli, ni wasurumaji, wanasurumu watu, wanaonea watu, ni wauaji. Ni gereza ambalo wamefungwa, wanatumikishwa, hata saa ingine hawataki. Hujawahi kutenda dhambi alafu baadaye ukasema kwa nini nimefanya hichi kitu? Maanake si hiari yako kufanya ulichofanya, ila umelazimishwa kwa sababu umewekwa kwenye gereza ambalo mfungwa hana uhuru. Mfungwa analazimishwa kufanya asichotaka, kwa sababu maana ya kufungwa maanake hauko huru, unatumikia aliyekufunga. Akitaka utukane unatukana, akitaka useme uongo unasema uongo, akitaka uibe unaiba, akitaka usurumu unasurumu. Sasa shida ya Mungu, shida ya wanadamu ambayo itahukumiwa na Mungu, amewafungulia mlango wa msaada, lakini wao hawataki msaada, kwa sababu wanajua huwezi kushinda dhambi kwa uwezo wako. Akakutengenezea msaada wa Kristo Yesu, ili kupitia msaada huo upate kuokolewa, ili kupitia msaada huo upate kuiona neema ya Mungu, upate kutolewa kwenye gereza. Lakini kwa ule ugumu wa moyo na kiburi cha uzima na kuona bado nina nafasi ya kuishi, imezuia nafasi za watu wengi kutoona thamani ya ibada. Kipengele kinachofuata kinasema, na ibada ina tabia ya kugeuza nafsi ya mtu kwa kuiharibu au kuitengeneza. Kitabu cha Kutoka 32 mstari wa 7 mpaka mstari wa 8. Kutoka 32 mstari wa 7 mpaka mstari wa 8.
Ibada ina tabia ya kuharibu moyo wa mtu, kugeuza moyo wa mtu, kuuharibu au kutengeneza. Kutoka sura ya 32, ngoja nikusomee Kutoka 32 mstari wa 7 na wa 8. Sikia Biblia inavyosema. Bwana akamwambia Musa, haya shuka, kwa maana watu wako uliowatoa katika nchi ya Misri wamejiharibu nafsi zao. Angalia hii sentensi anayotumia Mungu. Wamepotoka upesi kuiacha ile njia niliyowaamuru, wamejifanyizia ndama ya kuyeyusha, wakaiabudu na kuitolea dhabihu, wakasema, hiyo ndiyo miungu yako e Israeli iliyokutoa katika nchi ya Misri. Wamejitengenezea sanamu. Mungu anasema wamejiharibu nafsi zao. Madhara ya kuabudu Mungu mwingine tofauti na Mungu aliyekuumba, nafsi yako inaharibikiwa. Yaani unafanya visivyo sawa na bado unaona ni sawa. Kwa nini? Nafsi yako imeharibiwa, imegeuzwa, nia imegeuzwa. Wametengeneza sanamu hawa watu wakaiabudu. Halafu mbaya zaidi, ile sanamu walioiunda kwa mikono yao wenyewe wanaiambia, ewe Israeli, hii sanamu ndiyo Mungu wako aliyekutoa Misri, aliyekupigania Misri. Wanaiambia hivyo. Mungu aliyewapigania, ukisoma Biblia unajua aliwavusha mahali pengine pagumu sana, lakini leo sifa na utukufu wanaweka kwa sanamu, wakaharibikiwa nafsi zao. Umeabudu nini? Kuna watu naongea nao hapa wanaabudu pesa. Kuna watu naongea nao hapa wanaabudu kazi. Kuna watu naongea nao hapa wanaabudu waume zao, wanaabudu wake zao. Yaani siku ya ibada, hata mke wake akitaka kwenda ibada, naambia unaenda kufanya nini huko? Mimi nimetoka kazini wiki nzima sikuwepo, kwa nini usikae na mimi hapa nyumbani? Ni sahihi unachosema, lakini ule wakati wa Mungu ukifanya kitu kingine unakiabudu. Naomba nirudie tena, Mungu kuweka ratiba na sheria kwamba siku 6 fanya kazi, siku ya 7 mwabudu yeye. Unapofanya kazi mpaka ile siku ya 7, maana yake umechukua nafasi ya Mungu, umeweka Mungu mwingine. Kile unachokifanya ndicho unachokiabudu. Maana saa ya Mungu wewe umefanya kazi yako, saa ya Mungu wewe umefanya majukumu yako. Maana yake wakati wa Mungu unaabudu kitu kingine, unajitengenezea hasira ya Mungu juu yako na juu ya kile unachokifanya. Na ndio maana wengine wamekuwa wakiharibikiwa kazi zao, wengine ndoa zao zimekuwa zikipigwa, wengine ndoa zao zimekuwa fujo, amani hamna. Wanajua ni shetani anayewapiga, lakini si shetani. Saa ingine ni Mungu anakupiga, kwa sababu wewe saa ya Mungu uko na mme wako, saa ya Mungu uko na mke wako, saa ya Mungu uko na kazi yako, saa ya Mungu uko na biashara yako, saa ya Mungu una kesha na TV, saa ya Mungu uko kwenye tamthilia, saa ya Mungu uko kwenye season, saa ya Mungu uko kwenye kiwanja cha mpira, saa ya Mungu unafanya vitu fulani. Inapelekea wakati Mungu anaamua kuvipiga vile vitu ambavyo saa yake umevipa nafasi, kwa sababu anasema mimi ni Mungu mwenye wivu. Kwa ibada ina kawaida ya kugeuza moyo wa mtu kwa kuuharibu au kwa kuutengeneza. Unaona wenzetu walipomfanyia Mungu ibada hawakuharibikiwa, waliona neema ya Mungu, msaada wa Mungu kawaokoa kutoka katika gereza. Lakini hawa ukisoma huku, Mungu alitoa adhabu mbaya sana, walikufa maelfu ya watu kwenye kosa hilo lililofanywa. Musa anarudi kutoka mlimani kwa hasira, akaiponda ponda ile ndama, akaitia kwenye maji, akachota ile maji, akawanywesha wale watu kwa hasira. Mungu aliyewatoa mahali pagumu, leo mnaabudu kitu kingine. Mungu amekutoa wapi wewe? Angeweza kukufanya usiwepo, angeweza kukufanya usiishi, angeweza kukufanya usiwe na kazi hiyo, angeweza kukufanya usiwe na mme huyo, angeweza kukufanya usiwe na watoto wao, lakini leo umewapa nafasi na kuvipa nafasi vitu vingine kuliko yeye. Kwa siku ya leo nitaishia hapa, nitaendelea tena kwa hatua nyingine. Barikiwe sana. Mungu wa mbinguni aendelee kupa neema ya kufuatilia mafundisho yetu. Asante kwa kunisikiliza. Baraka ya Kristo itembee na wewe katika jina la Yesu, amen.